Chukua Bible yako tuende katika maandiko matakatifu. Chukua Bible yako tuende katika maandiko matakatifu. Kwa wale ambao wako na Bible, tunashukuru Mungu kwa nafasi hii mwezi unapoendelea kuisha. Na leo nitakuwa naombea watoto ambao wanarudi shuleni. Nimekumbuka Ufunuo 16 kuanzia mstari wa 7. Tuende katika Ufunuo 16 mstari. Leo tutakuwa tunabaki na wahuduma na viongozi. Bwana asifiwe sana. The voice of altar. Bwana asifiwe sana. Kukuweko na mtu ambaye madhabahu iko na sauti na madhabahu huongea. Na hii madhabahu ambayo nataka kuongea ni hii ya Mungu. Ya Mungu huongea sana tena kwa sauti kubwa sana. Na kwa wale watu ambao wanajua namna vile inaongea watapata hizi baraka. Manake lazima usikize neno, ukisikiza neno alafu ufuate, utaona linazalisha. Litazalisha kile kitu ambacho unataka katika maisha yako. Katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 7, huyu ni mtumishi wa Mungu John akapelekwa mpaka mbinguni na akasikia sauti ikiongea, na hiyo sauti ilikuwa inaongea madhabahu. Madhabahu ilikuwa inaongea. Na hapa nimekuja nikaangalia, niliposoma naangalia naona ya kwamba kama madhabahu ya mbinguni inaongea, hata ya kidunia inaweza ikaongea. Ikisema, na Bwana Mungu Mwenyezi mwenye nguvu, hukumu ziko na hukumu ni za kweli na haki. Akasikia sauti katika madhabahu. Yule ambaye ako na soma hapo, tasoma hapo pia mato, soma hapo pia.
Kisha nikasikia sauti madhabahuni ikisema, Naam, Bwana Mungu mwenye uwezo, hukumu zako ni za kweli na haki.
Yes. Ikisema nini? Yes. Hukumu, 8.
Kisha malaika wa nne akamwaga bakuli lake juu ya jua.
Yes.
Jua likapewa nguvu ya kuwachoma watu kwa moto wake.
Jua likapewa nguvu ya kuchoma watu kwa moto wake. Nini likafanyika?
Basi watu wakaunguzwa vibaya sana. Wakamtukana Mungu aliye na uwezo juu ya mabaa hayo makubwa. Lakini hawakuziacha dhambi zao.
Biblia inasema kama Mungu aliamurisha jua iwachome wakaumia, lakini waliendelea na dhambi ambayo walikuwa wanafanya, wakamtukana Mungu. Bwana sasa. Hii ndio huwa nashangaa na watu. Ikiwa iko mzuri ama mbaya inaongeanga.
Amen.
Ikiwa ni ya Mungu inaongea.
Yes.
Ikiwa ni ya shetani inaongea, ya ukoo inaongea. Lakini leo hapa tunaona hapa ya kwamba hiyo ya mbinguni ilipoongea, Mungu akaamrisha angel akamwaga kadabu, bakuli ya kadabu. Na hiyo bakuli ikasema kwamba, Biblia inasema kwamba jua likaongezwa mwangaza mkali kabisa. Wale watu wakamwagiwa hiyo jua, jua ikakuwa kali zaidi. Ushaona jua kali inachoma, ikawachoma. Badala ya kutubu waliendelea kumtukana Mungu. Kuna watu unaweza pitia mateso, badala ya utubu useme hii napitia ni mimi nilifanya, unaendelea kumtukana Mungu, unaendelea kufanya dhambi zaidi. Umekuwa ukifanya hivi lakini hakuna kitu ina change. Sasa hapa ndio unakuja uulize ni nini inafanyika kwa maisha yangu.
Amen.
Wake madhabahu ianze kuongea kwa maisha yako, na ile madhabahu itaongea ni madhabahu takatifu ya Mungu. Majibu yako yaanze kuletwa kwa jina la Yesu. Yale majibu ambayo yalikuwa yamekaa muda mrefu yaanze kutoa sauti kwa jina la Yesu. Ikiwa umeenda kutoa sadaka yako kwa madhabahu, alafu ukumbuke uko na shida ama mmekosana na ndugu yako, wacha sadaka yako kwa madhabahu. Wacha. Unaacha wapi? Unaacha wapi? Kwa hivyo unaacha, hata kama ukikuja kwa madhabahu na unasikia roho yangu si mzuri, lakini sadaka unaacha.
Alafu unaenda. Kwa hivyo hiyo sadaka umeacha ndio itaanza kutetea wakati unaenda. Amen. Inatangulianga mbele. Now, hii I'm not preaching about that, but kitu ambayo nataka kuangalia hapa ambayo mimi nimeona kigeni kwangu, ati madhabahu iko na sauti ya kuongea. Sasa nikajiuliza, nikakaa nikawa najiuliza peke yangu hapa asubuhi, nikawa najiuliza sasa kama ya Mungu inaongea, je, ya kwetu? Yeah. Sinaongea Mathayo, tumesema Mathayo 5, andika mahali wale wanaandika 23 mpaka 24, asema unapopeleka sadaka yako wapi? Kwa madhabahu. Kwa hivyo kwa madhabahu ndio kuna kila kitu. Amen. Ndio unaona wanaweka hapa. Nilipogundua kwamba kwa madhabahu ndio tunafaa tuweke sadaka, tunaweka sadaka kwa madhabahu. Now, sikiza hapa.
Sadaka yako mbele ya madhabahu.
Wapi? Mbele ya wapi?
Ya madhabahu.
Ndio unaona wale watu wapendi kuleta sadaka, sijui mnapeleka tembea kidogo hapo.
Ili atoe dhabihu huko.
Yes.
Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Alienda huko kwa sababu ndio mahali pa juu, mahali special. Mahali ambapo unafaa uende kutoa sadaka. Kumbukumbu la Torati inasema ya kwamba katika mstari wa chapter number 20 number 6 ya kwamba usitoe sadaka yako kila mahali unapoona, bali utoe sadaka yako mahali ambapo umechagulia. Hiyo pia ni muhimu, kuchagulia mahali.
Amen.
Ukiona hii madhabahu inakusaidia unachagua. Ukiona haikusaidii unachagua kwingine. Na huko ndio unafaa uende.
Kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Yes. Ile juu ya madhabahu ile akaleta akaweka juu ya ile madhabahu. Alitoka all the way huko, alipofanya nini ilifanyika?
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Yes. Yes. Wakati ameshaleta kwa madhabahu, akaweka hiyo sadaka yake kwa madhabahu. Alipoenda kulala, Mungu akamtokea kwa ndoto. Ladesha bayadoza. Akamtokea kwa ndoto. Sasa inamaanisha kwamba madhabahu inaanza kuongea wakati umeipenda hiyo madhabahu na wakati umeitia hiyo madhabahu, itakwambia vitu ambazo hauna.
Amen. Omba utakalo nikupe.
Sikia sasa, songa hapa kidogo, songa kidogo. Sasa baada ya yeye kwenda kwa madhabahu ya juu na ameweka sadaka yake, anaambiwa sasa, Mungu anamwambia kwa ndoto. Sasa alikuwa hapo awali Mungu alikuwa hajamuongelesha. You know, wale watu ambao unakuja
Utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyonena mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Yes. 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 Yes.
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi katika pake kama ilivyo leo.
Lakini ile ya ukoo inyamaze, ile ya talaka inyamaze, ile ya kosa kazi inyamaze, ile ya umaskini inyamaze, ya Mwenyezi Mungu iongee. Amen. Iongee. Maana sasa zilikuwa ngumu kutokezea, zitaanza kukuja katika maisha yenu. Vitu ambazo mlikuwa mtaona zitakuja, zikuje katika maisha yenu. Amen. You know when you read the Bible, unakaa mahali kama usomi wako na decisions, hawezi wakapoteza. Hiyo ni madhabahu, hawezi poteza.
60 Biblia inasema kwamba katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa,
Kuna conference tulienda tukaambiwa, akaamuka kwa usingizi wake akasema nini? Kweli Bwana, maanake mahali alikuwa amelala hapa,
wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Sikia, sikia. Mahali ya shaka. Sasa nyumba ya Mungu mpaka lazima ikuwe saini pa sawa. Mahali umeambia saini pa sawa, Mungu atakuinua kiwango ya juu. Hata kama unalala kwa jiwe, kwa jiwe ama kwa mkeka. Kwako unalala kwa mkeka, Mungu atakuwa hapo. Amen. Mungu na huyo mume uko naye leo, utafika mahali na yeye mahali pazuri. Usiku hadi usifike njiani ukasema hapana.
Mungu na Mungu atawafikisha katika destiny yenu. Alikuwa amelala kwa jiwe, si kwa mattress. Lakini hapo mimi nasema hapo haijalishi unalala wapi, usingizi itakuja tu. Kwa miguu anakodesha gari, gari inasimama, vitu vinaingia, watu wanashangaa. Akiingia alikuwa na kama mattress, lakini akitoka gari imejaa vitu. Anasema hapa mahali kuna Mungu, hapa mahali kuna Mungu. Usitoke bure bila huyo Mungu. Amen. Sasa it's not about uzuri. Kwa hapo kazi mahali umeanzia, kuna mahali unaenda. Si vile umeanzia utabaki hapo. Hiyo biashara mahali umeanzia, kuna mahali unaenda. Unaweza ukaanza na tomato, unaweza ukaanza na machungwa, lakini kuna mahali unaenda. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akupatie nguvu.